Maana nimepitia changamoto nyingi.
Kwa haraka tuambie.
Changamoto yangu ya kwanza, mume wangu umeme ulikata.
Umeme kwa mume wako, sio umeme wa TANESCO.
Ulikata mume wangu. Sio umeme wa TANESCO.
Okay. Haya, tuendelee.
Baada ya umeme kukata kama miaka 8 hivi.
Ndio. Ndio.
Lakini tulikuwepo hivyo hivyo kwenye ndoa, tunaishi, maisha yanaendelea.
Mnaishi tu, umeme hakuna.
Umeme hakuna.
Aha.
Lakini pia hata hivyo ndo kama unavyojua umeme ukikata tena changamoto ya watoto inakuwa mtihani.
Hamkupata watoto tena.
Hatukupata watoto.
Ndio, endelea.
Kwa hiyo badala ya lile, nashukuru Mungu wa madhabahu hii.
Kwa miaka mingapi umeme ulikatika?
Miaka 8 hakuna umeme na mtoto hakuna.
Hakuna umeme na mtoto hakuna. Haya, tuendelee.
Nashukuru Mungu wa madhabahu hii, mwanangu wa pili ambaye nilimzaa miaka hiyo akatoka siku hiyo, ilikuwa siku ya Jumamosi shuleni, akaja nyumbani.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Tukawa tumeandaa chakula cha usiku, na huku wewe ndio unataka kuingia sasa kwenye Komboa Familia.
Ndio.
Mwanangu akaniambia, mama, kule kuna channel tunaitazama tazama, lakini tunashindwa kuangalia kwa wakati kwa sababu walimu kuna vipindi vyao wanakuwa wanaangalia shuleni.
Shuleni. Aha.
Kwa hiyo mimi leo nataka nifungulie. Haya, kweli akachukua remote akafanya vile alivyoweza.
Akafungua Rise and Shine.
Vile anafungua tu na yeye akadondoka.
Mtoto wako kufungua tu,
Mtoto wangu mimi. Kufungua tu na yeye akadondoka. Baada ya kudondoka, sasa mimi sijui hata nianzie wapi, lakini sijui chochote.
kwa sababu hujui chochote,
Lakini bahati nzuri kipindi alichokuja kufungua na wewe ile ndio unasema mwaga maji, kunywa. Sasa mimi ndo nahangaika na yule mtoto. Alafu sasa mimi ndo najikuta nalia, naona kama vile yani ana homa kwa sababu ni hali ambayo sijawahi kuiona.
ameanguka tu,
Yani anahangaika.
alikuwa na garagara. Okay.
Kwa hiyo mimi kwa sababu na mimi sasa nikawa na kuangalia wewe unavyoelekeza kunywa maji, mwaga sijui, na mimi sasa nikawa nachukua namlazimisha, lakini meno ameabana.
Unamnywesha maji.
Namlazimisha hivyo hivyo anakunywa maji yale, na babake akawa anachukua anamwaga pale ndani.
Aha.
Akakaa baada ya masaa fulani akakaa sawa.
Aha.
Kwa hiyo tangia siku ile nikahisi kama kutakuwa na tatizo ndani kwangu kupitia yule mtoto.
Ndio.
Kwa maana nimeona tatizo limekuja mara moja na mara moja limetoka.
Aha.
Na sijatumia dawa yoyote zidi ya yale maji uliyosema mwaga kunywa. Basi kuanzia siku ile na yule mtoto sisi akatushawishi mtoto yule, tukaanza kufuatilia.
Ndio. Mtoto. Aha.
Mwaka juzi sijui nahisi kitu kama hicho, ukaja Mtwara.
Nilikuja Mtwara. Ndio.
Nikatoka Lindi nikaja Mtwara.
Aha.
Kule tukawa tumeandika maombi, tulikuwa tumeandika mengi tulitendewa, lakini sikufanikiwa kupiga picha kwa sababu sikuwa na simu kubwa.
Mlitendewa mengi.
Mengi tu tulitendewa. Na mume wangu baada ya yale maombi kufuatilia, na yeye umeme ukawa unarudi hivyo hivyo taratibu.
Aha. Ukaanza kurudi.
Ukawa unarudi taratibu. Mwaka huu, mwaka jana sasa tuseme, kwenye vuka kabla ya kuvuka.
Kwenye mkesha.
Yes.
Aha.
Mume wangu akasema sasa hapa tunaandika ombi moja tu.
Ombi moja tu.
Moja tu tunafuta kesi.
Ombi gani?
Tunataka tupokee uzao.
Ndio.
Kweli tukaandika, tukaacha vile. Baada ya kama wiki 2 kupita, sikio nikawa napika. Nikajikuta nimedondoka, nikapoteza mwelekeo.
Aha.
Sikujua kinachoendelea pale. Kwa hiyo bahati nzuri majirani walikuwepo, akaniambia labda tumpeleke kwanza pharmacy tukajue ana tatizo gani. Mimi nikahisi labda joto pale ndani. Nikatoka, akanikimbiza pharmacy, wakanicheke, akaniambia huyu hana pressure, labda tujaribu kupima mimba. Kwa sababu mbona anatoka jasho.
Aha.
Kweli yule mdada akanicheke, akachukua mkojo akaenda akapima, akaambia huyu ana mimba.
Tayari mimba.
Ndio.
Pigia Yesu. Hicho ndio kipimo eh? Kile ndio kipimo chenyewe. Umefurahi? Sasa umesema umeme ulirudi kidogo kidogo.
Nimefurahi. Umeme ulirudi kidogo kidogo baada ya maombi ukafunguka.
Uko sawa? Njoo.